Karibu sana katika ulimwengu wa habari, uweze kuhabarika na yale yote ambayo yameweza kutikisa ulimwengu hususan nchini Tanzania. Mimi ni Official Rose D na hii ni Biomedia. Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujaanza kutufuatilia. Leo katika ulimwengu wa matukio tunaangazia taarifa ambako mwanadada Mange ametoboa siri, afunguka issue nzima ya mama mjane ambaye amezulumiwa nyumba yake Msasani jijini Dar es Salaam baada ya mumewe kufa. Kiukweli inasikitisha. Karibu sana mtazamaji. Story ambayo imekuwa ni trending kwenye mitandao ya kijamii ni story ya mama ambaye ameonekana vitu vyake vikitolewa nje na kupewa mpaka majeraha kwa kipigo ambacho alipewa akifukuzwa kwenye nyumba yake. Na waandishi wa habari waliweza kufika nyumbani kwake na kuzungumza naye, lakini ilisikika kauli mama akizungumza akisema kwamba huyo mtu ambaye amefanya hivyo yeye amesema anafanya kwa sababu ni mtoto wa mama, kauli ambayo pia imeonekana kuzua mijadala. That was tunaona Mange ameingilia kati hili swala na anaandika kufuatia Instagram yake, anaandika: nilimwongelea mtu anayeitwa Mohamed Yusuf Ali na niliwaambia huyu jamaa alikimbia nchi kipindi cha Magu baada ya kudaiwa mabilioni na TRA, na nikawaambia kabisa kuwa kwa sasa karudishwa nchini na Abduli na Samia Shoppers Plaza, na nikawaambia kabisa kuwa Samia alitoa oda kwa mkuu wa TRA kuwa deni na kesi zote za kukwepa kodi zifutwe, kitu ambacho TRA walifanya. Na nikawaambia huyu jamaa sasa anafanya ufisadi na kina Abduli, na kwamba deals nyingi kina Abduli wanafanya kwa jina la huyu jamaa. Jamani, dada yenu nikiwaambia kitu kichukueni kama kilivyo. I'm sure kuna ambao hawakuamini huyu jamaa akarudi Tanzania na Samia akamfutia kesi kweli au hawakuamini niliposema huyu jamaa kwa sasa yuko na kina Abduli wanafanya deals kwa jina lake. Sasa haya, huyo hapo mjane anaambiwa kabisa kuwa Mohamed Yusuf Ali anamwambia kuwa Samia ni mama yake. Ni kweli Samia ni mama yake, sio uongo, na ndio maana mnaona hakuna sheria inayofuatwa kwenye hii issue. Hakuna oda ya mahakama iliyotoka, ila ni majangili tu wameenda kumvamia mama wa watu kwenye nyumba yake na wanatoa vitu vyake, hakuna kingine. Hiyo asema wamepata ujasiri huo sababu nyuma ya Mohamed Yusuf Ali yuko Abdul wa Samia. Nchi ni yao kwa sasa, hawana haja ya kufuata sheria, na hata sheria ikifuatwa huyo mama hatoboi, maana mahakama zote ni zao vile vile. Wewe jiulize, kuna muhindi Tanzania mwenye uwezo wa kutuma majangili wamtoe Mtanzania kwenye nyumba yake tena mchana kweupe? Huyu mhindi kaweza sababu nyuma yake yuko rais na mtoto wake, na ndo maana kote alipoenda huyu mama hakuna mtu anayethubutu kumpa msaada. Na nimewaambia issue sio deni la milioni 100. Milioni 100 kwao ni kama shilingi 10 tu. Issue ni walitaka hilo eneo ili wajenge maapartment, na hilo eneo ni very expensive area. Bila hata hiyo nyumba, hiyo plot tu ni zaidi ya 1 billion. Na hii nyumba ya huyu mama pembeni yake ni nyumba ya Yusuf Bakhresa, yani bonge la prime area. Huyu mama ajiangalie, maana hachelewi kutekwa na kupotezwa. Kawagusa wenye nchi yao, tena kawataja majina. Ebana Mange, hii taarifa, hii issue imemnyanyua na akaweza kutoboa makubwa kweli kweli. So utakumbuka mtazamaji, wakati mama anazungumza na waandishi wa habari aligusia kauli ya mtu ambaye alisema mama ni mimi ni mtoto wake. So hii inadhihirisha gani? Utakwenda kujiongeza. Maoni yako ni yapi katika hili? Utakwenda kuiandika, alafu mimi nitakwenda kuyapitia kunako next video. Unafikiri mwisho wa mama huyu inakuwa ni nini? Wewe unaona yapi sasa mbeleni ambako tunaelekea kulingana na kesi ya huyu mama? Unafikiri anatoboa kweli ama mambo yatakaje? Mimi nitaangazia ujumbe wako kunako next video. Uwe na wakati mwema mtazamaji.